Imekuwa ngumu leo hii kiasi cha kupoteza idadi hii ya goli 3 mbele ya Yanga.
Kwanza ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nitapongeza timu zote mbili, vijana wangu nitawapongeza na Yanga pia nitawapongeza kutokana na mchezo mzuri wameonyesha. Vijana wangu nitawapongeza kutokana na mchezo mzuri pia wameonyesha. Na ni jambo lingine naweza sema kuwa vijana wangu nao timu zote mbili, hakuna mtu anaweza sema kuwa ametoka na jeraha kubwa. So bado tuna kazi ya kufanya kutokana na vile tumepoteza leo na kuonesha kuwa bado sitaki kuona kuwa gap inavutwa. Unaona, so ni kujaribu juu chini kuweza kuwa tunarudi katika ubora wetu katika mechi inayokuja.
Utabiri umetimia wa asilimia 70 kwenda kwa Yanga, kwako 30.
Yes. Yeah, imekuwa sawa, maana ukiangalia hao kidogo fitness level yao imekuwa juu. Ukiangalia vijana wangu towards the end karibia dakika 15 za mwisho na ndio tumeconcede hizo goli mbili za mwisho. Unaona, inakuonyesha kuwa vijana wangu kuna mahali wamekuja wakatika. So bado sisi, mimi kama mwalimu nitajaribu kuweza kuona kuwa vijana wanarudi katika fitness level, wanarudi tena juu, tuweze kuona kuwa tuna cover hizo dakika. Niliwaambia juzi, nafikiri jana, kuambia kuwa level ya vijana wangu ilikuwa kidogo bado iko chini, lakini sasa hizi nimekuja kuona dhahiri imeonyesha kuwa maana ukiangalia goli mbili zile tumeconcede second half inakuonyesha kuwa kidogo vijana wangu walikuwa wamekatika.
Pressure pengine imechangia kwa wachezaji wako kupoteza idadi kubwa ya magoli matatu.
Si pressure, maanake vijana kama ni kumiliki mpira wamecheza mpira. Niliweza sema pia mafikiri majeruhi wale wachezaji wangu wako nje karibu wanne. Maanake Tegisi yule striker wangu ameumia hata mechi ya Namungo amecheza akiwa yuko na akiwa mgonjwa, na naona na huyu kijana mwingine ambapo Lowassa Kasindi, naona naweza sema kuwa ni tuombe tu Mungu wao wana recover vizuri na tuweze kuona kunarudi katika ubora wetu. Asante.